Siambiwi wala sielezwi. Yaani iko hivi, siambiwi wala sielezwi. Ndugu zangu wapendwa, ukisema siambiwi wala sielezwi, bado unamwambia Mungu, maana tumeambiwa kila tunalofanya, kama ni kwa mwingine, kama ni kwetu wenyewe, tumemfanyia Mungu, na tukumbuke sisi ni mfano wa Mungu. Mungu atusaidie. Paulo na Sila ni mitume Mpaka mkuu wa gereza, mlinzi akaogopa. Tunaona kwamba mlinzi alipoona gereza limefunguka, aliogopa, akataka kujinyonga. Lakini Paulo na Sila akamwambia usiogope, tupo. Jamani, mlinzi akauliza Paulo na Sila, nifanye nini bwana wangu? Paulo na Sila akasema, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo na Sila. Usiku wa manane Mungu akaonekana kwake. Wapendwa, yule mtu akaruhusiwa na watoto wake. Lakini pia makali wakasikia zile habari, wakataka kuwatoa Paulo na Sila kwa siri. Hapa sasa ndipo tunapoona Mungu alivyojidhihirisha. Mungu, ndugu zangu wapendwa, akajidhihirisha kwa Paulo na Sila. Paulo na Sila hakutaka kutolewa gerezani kwa siri. Na hapa ndipo ambapo Mungu anataka kuonyesha kwamba wale ambao wako pamoja na Yesu, Mungu hatawaibisha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila walipotaka kutolewa kwa siri, wale Paulo akataka kushuhudia kwamba Mungu sasa hapa duniani. Wakati mwingine Mungu anataka kuruhusu mambo yafanyike ili yeye akapate kujidhihirisha. Ushuhuda ulioonekana kwa Paulo na Sila kule gerezani, anataka pia uonekane kwa watu wale waliomfanyia ukatili hadharani. Na ndio maana akasema, mlituhukumu mbele za watu, mlitufunga mbele za watu na hamkutuhukumu, na sasa mnataka kututoa kwa siri. Hatutaki. Ni kwa sababu Paulo na Sila wanataka kuona jinsi Mungu ambavyo amejidhihirisha kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu na umekutana na maumivu haya, umekutana na magumu haya, bado ninakutia moyo kwamba kuna usiku wa manane wa kina Paulo na Sila, ni usiku wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atajidhihirisha hata kama umekutana. Paulo na Sila walipotaka kutolewa kwa siri, wale Paulo akataka kushuhudia kwamba Mungu sasa hapa duniani. Wakati mwingine Mungu anataka kuruhusu mambo yafanyike ili yeye akapate kujidhihirisha. Ushuhuda ulioonekana kwa Paulo na Sila kule gerezani, anataka pia uonekane kwa watu wale waliomfanyia ukatili hadharani. Na ndio maana akasema, mlituhukumu mbele za watu, mlitufunga mbele za watu na hamkutuhukumu, na sasa mnataka kututoa kwa siri. Hatutaki. Ni kwa sababu Paulo na Sila wanataka kuona jinsi Mungu ambavyo amejidhihirisha kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu na umekutana na maumivu haya, umekutana na magumu haya, bado ninakutia moyo kwamba kuna usiku wa manane wa kina Paulo na Sila, ni usiku wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atajidhihirisha hata kama umekutana na magumu ya jinsi gani, Mungu atajidhihirisha kwako. Zaidi ukae kwa unyenyekevu, umwombe Mungu katika roho na kweli, uabudu katika roho na kweli, uimbe katika roho na kweli, nguvu za Mungu zitashuka na wewe utaendelea kuona neema ya Mungu. Siku hii ya leo, ndugu zangu wapendwa, Mungu anataka kutukumbusha juu ya neema yake ambayo inaonekana pale ambapo tunatendewa uovu. Tukumbuke neema ya Mungu hata pale tunapokutana na magumu, na tusimwache Mungu, maana Mungu ana kusudi na wewe uyapate hayo, lakini Mungu ajidhihirishe kwako. Mungu atubariki, Mungu akubariki, ili katika kipindi hiki tukapate kuona neema ya Mungu, lakini tupige vita na kukataa ukatili. Amen. Na tuombe.